Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, ndugu zangu wapendwa, karibuni tena katika chaneli yetu hii pendwa, chaneli ya Sharifu Ramadhani ama Tabibu Ramadhani. Hiyo pete unayoiona hapo ni pete ya dhahabu, ni pete ambazo zinakuwa nazo ziko imara sana kuliko hizi pete za kawaida, lakini pete hizi huwa sisi hatuna, lakini ukizihitaji huwa gharama yake ni kubwa mno. Tunaweza kuzipata, lakini gharama yake ni kubwa mno, kwa sababu tutazinunua kwa bei ghali, na alafu tena tutazitengeneza, tutazipiga marashi, tutaziweka kiumbe cha mvuto, lakini hutaweza kupata kwa bei rahisi kama hizi ambazo nyingine za kawaida tunazoziuza za mvuto. Ni tofauti kabisa. Kwa sababu nimeona nitoe hivi kwa sababu kuna watu wanauliza kwamba pete uliokuwa nayo, je, ni pete ya dhahabu? Je, pete ya dhahabu unaweza kuipata kwa 150,000? Yaani ninunue kwa ghali alafu tena nije nikutengenezee tena pia nikuuzie kwa 150,000. Hii ni kitu ambacho hakiwezekani hata ingekuwa ni wewe. Wewe mwenyewe unatafuta pesa. Laiti ungekuwa wewe ndio unauza hizi pete, usingeuza kwa bei hizo unazosema. Sawa? Kwa hiyo pete hii una uwezo, kama wewe una uwezo wa kuinunua, then ukatafuta shehe wowote, hata kama hujaja kwa mimi Sharifu Ramadhani, basi unaweza kumtafuta shehe wako wowote ambao unamwamini, lakini awe mtabibu, sawa? Awe ni mtabibu ama awe ni sharifu kama mimi, wale ambao wamezaliwa na vipaji, wale ambao wamezaliwa wana karama katika mwili wao, basi pete hii itakuwa na nguvu kama unavyohitaji. Sawa ndugu yangu, unaweza ukawa umenunua pete hii ya dhahabu yenye kito cha bahari ama kito cheupe ama kito chochote kile ambacho wewe kinaendana na nyota yako ama namna ulivyonuiwa, kwa sababu pete si kuendana na nyota tu, bali na kumanuizo. Unaweza isiendane na nyota yako lakini ikanuiwa na ukapiga hela kama kawaida. Sawa ndugu yangu, kama wewe uko nchi za nje unataka pete, unaweza kununua pete kama ni ya dhahabu ukanunua hivyo, na pia ukanipigia simu Sharifu Ramadhani na nikakusomea. Pete hii itakuwa ndani ya glasi ya maji, glasi nyeupe. Utashika katika mkono wako wa kulia, then nitasoma dua kwa kutumia njia ya simu. Maajabu utayaona katika glasi ile, utatoa wewe majibu, sio mimi. Sawa ndugu yangu. Kwa hiyo mimi ni hayo, lakini wale wenye kuhitaji pete za kawaida za mvuto wa kawaida na pete ambazo zina mvuto tena wa juu pia, lakini ni pete za kawaida pia zipo. Lakini hizi nimesemea kwa sababu kuna watu ambao watu wengine labda wana uwezo wa juu wanataka kuvaa pete zile za gharama. Kwa hiyo ndio maana nikasemea hivyo. Kwa hiyo kama utanihitaji namba zangu hizo hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare.